Nahisi ile dawa ishachoka, ngoja nikachukue dawa nyingine saizi. Nikimpiga mtu kibomu kibomu kweli kweli, hiyo hairudi nyuma, ni mbele mbele yao. Sasa yule Lucy si anajifanya yeye ndio queen wa ile ofisi. Hapa kakutana na mwanamke mwenye roho mbaya. Mimi sichoki kuroga, ngoja niende nikamroge tena. Mume wangu vipi, unaendeleaje kwa sasa? Oh, saizi kidogo vizuri, naendelea vizuri, ila bado naumwa, sipo vizuri kwa kweli. Jamani, pole mume wangu, utapona tu baba chanja, usijali. Dawa si wamekupa? Dawa bado natumia, ni wamenipa dawa hapa ndo ninazozitumia. Wala usijali mke wangu, mimi nitakuwa sawa tu. Utumie hizo dawa basi upone haraka mume wangu, ili turudi nyumbani. Si unajua tena mimi mwenzako ninavyokupenda, yaani wewe ukiumwa mimi napata shida kabisa. Sawa mke wangu, usijali, mimi nitapona, ila wewe watakiwa upumzike nyumbani, na hiyo hali uliokuwa nayo si vyema kukaa huku. Wewe mjamzito, watakiwa uwe umepumzika saa hizi, sio gejegeje mara uende huku urudi kule, si vizuri. Wewe nenda nyumbani, kamwambia yule dada wa kazi aniletee chakula, wewe upumzike. Umeanza tena mume wangu, mimi chakula nitakuletea mimi mwenyewe, ule dada wa kazi achana naye, mimi nitakuletea chakula kila kitu, wala usihofie hii hali yangu, mimi nipo vizuri. Daktari kaniambia mie presha yangu imepanda, kwa hiyo nahitaji kusikilizwa, si kufokewa. Nisikilizwe, nibembelezwe, kila kitu ninachotaka nitimiziwe. Sasa mbona wanifokea? Nenda kamwambie dada wa kazi aniletee chakula, usinipinge mke wangu. Sawa mme wangu, mi nitafanya unachokitaka. Checheleo chechema, checheleo chechema. Dada, nahisi umekuja kutoa shukurani kwa mganga, mambo yako yameshafanikiwa sasa. Mganga, hakuna mafanikio yoyote zaidi ya siku moja tu waliogombana basi. Sasa hivi naona wamerudiana tena, wanachekeana na tayari washapeana promise. Sasa kwa nini una chechema che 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 che? Kwa huku una chechema vile? Ai ai chechema. Sawa dada, hakuna tatizo hapo. Hapo watagombana tu tena na pia wataachana kabisa kabisa. Nitakupa dawa nyingine, utaenda kuroga upya. Hata hivyo mganga, itabidi unipe dawa nyingine. Nahisi yule dada ameenda kuroga naye kwa sababu haiwezekani. Haiwezekani warudiane na yule kaka, na walishagombana na yule kaka akamwambia kabisa hataki mazoea naye. Na shangaa leo wanachekeana. Sasa ile dawa itakuwa imegoma. Kama haijagoma, basi yule dada naye atakuwa ameenda kwa mganga. Sawa dada, kuna dawa nyingine hapa nitakupa, ina masharti madogo tu ya kwenda kukamilisha, halafu utakuwa umemaliza kila kitu. Sawa, mi nitafanya tu hayo masharti, we niambie tu mganga. Nitakupa dawa, utapaka usoni, halafu utaenda pale kwa Moses. Utafanya che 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 ma che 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 mara tatu pale kwa Moses, halafu utakuwa umekamilisha kila kitu. Sawa mganga, mi nitafanya tu, siogopi chochote, nitaenda kufanya. Hivi unajua kwamba yule mwanamke mimi simpendi, ila ndio hivyo tena kwamba kwa sababu kanitafutia kazi nini, sawa, nimekuwa kibenteni sasa. Kweli Moses, mi naona yule mwanamke amwendani kabisa, yani kama umefosiwa hivi kupenda, ila sio mbaya. Mimi nitafanya kila mbinu nikuchukue Moses, mi nakupenda. Of course, mi mwenyewe nakupenda sana Lucy, toka siku ya kwanza na kuona nimevutiwa sana na wewe. Ni kweli Moses, mi mwenyewe siku ya kwanza na kuona wewe kaka, yani damu ilisimama ikawa inachemka mwili mzima, nimekupenda kwa kweli. Nilikupagawisha, mimi ndo handsome boy sasa kama hujui. Alafu mimi nimekaa sana Marekani. Kweli mi mwenyewe naona hauna pigo za kibongo kabisa we kaka, yaani we ni Marekani kabisa, copyright. Lucy, unajua mi nimekupenda sana na sijui nitafanyeje ili mradi niishi na wewe Lucy, na pia naogopa pale nitakosa ile kazi nikiachana na yule dada. Yaani mambo kichwani yapo mengi sana, ila kwa kweli naona mapenzi yangu saizi yanahamia kwako Lucy, nakupenda sana. Moses mpenzi wangu, usijali kuhusu kazi, kula, mavazi, kila kitu unachokitaka mimi nitakupa. Yaani wewe cha msingi utulie tu na mimi. Kama unaweza ondoka pale kazini, fukuzwa tu kazi, ondoka zako na yule mwanamke achana naye, ubaki na mimi nyumbani. Sawa, ila we mwanamke usije ukaja kunifanya mimi nijutie baadaye, kwa sababu haya ni maisha.
Na hapa tayari mimi nishapata maisha mazuri kama hivi, napata mshahara, hela kwangu hazipiti pembeni. Sasa wewe kama unanitaifisha, unanitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine, hakikisha unanipa mapenzi mazuri na hela, kila kitu nipate kutoka kwako. Unaweza hilo? He, mimi tena nashindwaje wakati kwako nimekufa nikaoza? Na kupenda Moses, mimi nipo radhi kufanya kila kitu kwa ajili yako. Okay, sawa, umenitoa wasiwasi sasa. Tuendelee kupiga mvinyo. Mwanaume ana private car na bado anachelewa kurudi nyumbani. Saa 3 hii mtu hajarudi nyumbani jamani. Sasa kama sio kuibiwa mume huku ndo nini? Yani saizi tayari nishakuwa na wasiwasi kabisa. Huyu Moses anafanya mambo ya ajabu huko kazini, sikubali. Kesho itabidi niende huko huko ofisini nikaangalie mazingira yakoje yanayomfanya Moses asirudi nyumbani kwa wakati.
We dada, kesho utaondoka hapa, utaenda kupeleka chakula hospitali kwa mume wangu. Sasa ole wako uende ukamchekechekee na kumdondoshea jicho. Ole wako. Sawa dada, mimi nimekuelewa. We sema tu umenielewa, alafu uende ukafanye vitu vyako vingine tofauti na hivyo nilivyokuelekeza. Wewe kazi yako ni kupeleka chakula tu basi, hakuna kulingalinga, sijui kumdondoshea jicho, sitaki. Ole wako nije kusikia. Huyu mwanaume asiporudi leo, yani asiporudi leo hapa nyumbani, naenda huko huko kazini. Kweli kabisa, itabidi niende kwa sababu tayari kashaanza kucheza rafu. Pole jamani Mpemba kwa maradhi, yani nilikumisi, unajua, nilikuwa sikai kwa amani nyumbani.
Asante sana Ashura. Sasa Ashura, mie nataka nikwambie kitu.
Kitu gani tena jamani mgonjwa?
Mie mwenzako wala siumwi. Hizi ni drama tu, nilikuwa nataka chance ili nitoke na wewe.
Toba.